Mwanadamu akifika steji kama hiyo ya mwisho, ndipo ambapo mlango wa kutokea kwenye huo mtego aliyotangaziwa kwamba hawezi akapona kwenye kansa kama hiyo, ndio Mungu anafungua mlango wa kutoka kwenye jaribu katika jina la Yesu Kristo. Iko imani inayowatoa watu kwenye mitego iliyoshindikana, kwenye magonjwa yaliyoshindikana, kwenye tabia zilizoshindikana, kwenye maisha yaliyoshindikana. Yaani mtu ameishi maisha aina fulani kwa muda mrefu, anahangaika ajitoe, lakini ngoma kama inakataa. Iko imani inayozaa muujiza, inayomtoa mtu kwenye eneo gumu. Na mchana wa leo utaondoka na huo upako katika jina la Yesu Kristo. Taenda kutafsiri hizi imani, na Mungu ametaka nifundishe hii kitu, imani inayosababisha muujiza kutokea kwa wale wanaoandika, kwa sababu Bwana anataka watu wawe na imani kubwa ambazo zinaenda kuwatoa kwenye maeneo waliokwama, iwe ya magonjwa. Imani kubwa ambayo inaenda kumwinua mtu ambaye alikuwa hana jina, anaenda kuwa na jina kubwa, ambaye alikuwa amehesabika si kitu, ana mipango lakini inaonekana ile mipango haiwezi katimia. My God, Mungu anaenda kuinua imani kubwa kwako inayoenda kusababisha mambo yakatokea kwa jina la Yesu Kristo. Wanaweza wakanielewa wachache, lakini wengine pia wanaweza wakawa wana safari ya kunielewa kidogo kidogo. Alafu mwambie jirani yako, imani inayosababisha muujiza kutokea unaenda kuipokea leo, na muujiza unaenda kutokea. Taanza na kitabu cha Waebrania, Waebrania 11. Naenda kuzitafsiri imani ambazo zinasababisha muujiza kutokea. Waebrania 11, naenda kusoma hapo. Watoto wa Mungu, naomba nikuhakikishie kuna muujiza Mungu anataka ufanye kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tena Roho wa Mungu ananiambia usiseme muujiza tu mwanangu, sema miujiza inaenda kutokea kwa watu katika jina la Yesu Kristo. Wachache wanaelewa na hao hao wananitosha, kwa sababu Bwana anaweza kaenda hata na watano. Nasema muujiza unaenda kutokea kwako kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11:6, Biblia inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu yoyote anayemwendea Mungu, la kwanza lazima aamini kwamba Mungu yupo na Mungu anawapa thawabu wale wamtafutao. Imani inayosababisha muujiza kutokea ni ile imani ya kumtafuta Mungu na kumtaka Mungu mara kwa mara. Imani inayoleta muujiza, inayosababisha muujiza wa afya. Bwana asifiwe. Kuna siku moja niliongoza maombi hapa nikasema tutapata neema, Mungu ataachilia upako wa kutokuzeeka mapema. Wangapi mnakumbuka? Sasa kuna wengine waliomba siku ile wakaishia pale pale. Bwana asifiwe. Kuna upako wa kutokuzeeka mapema. Uzee upo, kila mtu atazeeka, lakini kuna wale wanaozeeka upesi, wanachakaa upesi, lakini kuna ile neema ya unachelewa kuchakaa. Mtu anakuangalia una miaka 40, anakukadiria una miaka 25.
Na wengine wanaweza kazani kabisa ana 22 hivi, afu ana 40. Bwana asifiwe. Kuna upako watoto wa Mungu wa kutokuzeeka mapema, ni muujiza pia huo. Sasa Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa sababu yoyote anayemwendea Mungu la kwanza lazima aamini ya kwamba yupo. Tafsiri ya kuamini kwamba Mungu yupo, lazima atambue presence of God. Atambue ya kwamba Mungu anafanya kazi na Mungu yupo kazini. Ya kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Imani ya kutafuta, imani ya kutafuta Mungu. Wale ambao wanamtafuta Mungu mara kwa mara na hawajakata tamaa, bado wameshikilia ahadi za Bwana na wanatafuta Mungu, wanayatafuta mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya kwao. Imani hiyo inazalisha miujiza kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nawapenda wanipendao. Mithali anasema hivyo, nao wanitafutao kwa bidii. Na anaposema kutafuta kwa bidii, manake kesho uko na Bwana. Ukisoma kwa lugha nyingine kwenye hilo hilo neno, maana asubuhi hapa kulikuwa kuna mafundisho aina fulani ambayo yalikuwa yanazungumzia pia tofauti wa uandishi wa Kiswahili, Biblia ya Kiswahili na Kiingereza. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema wale ambao wako committed na Mungu mara kwa mara, watu hao wanamuona. Wanamuona. Lakini Kiswahili anasema wamtafutao kwa bidii watafanya nini? Watamuona. Huku anasema wale wanaong'ang'ania mambo yake na kutembea na yeye na ahadi zake wanamuona. Sasa huku anasema hivi, Mungu anawapa thawabu wale wamtafutao usiku na mchana. Imani inayozalisha muujiza ni imani ya mtu ambaye anamtafuta Mungu usiku na mchana. Anaposema kutafuta Mungu, kushikilia kusudi la Mungu. Asubuhi ameshikilia, mchana ameshikilia, akitoka hapa bado ndani yake anamtaka Bwana. Akienda nyumbani bado anamtaka Bwana. Yuko kazini amwambia Bwana, bila wewe hili jambo haliendi. Yupo kwenye ndoa anamwambia Bwana, bila wewe ndoa haiendi. Na kutaka wewe uonekane kwenye ndoa hii. Imani ya kutafuta Mungu kwa bidii inazalisha muujiza. Inazalisha muujiza. Mungu akupe neema ya kumtafuta, maana miaka ya leo kiu ya kimungu kadri siku zinavyoendelea watu wanapungua. Ile shauku ya mambo ya kimungu, yale matamanio ya Mungu yanapungua. Inatimia ile nyimbo anasema wengine wanapanda milima, wengine wanafanya nini? Wanashuka. Siku hizi watu wanaokuja wapya kwa Yesu ndio wana imani sana kuliko wa zamani. Ndio kitu cha ajabu. Bwana asifiwe. Unaweza ukamwombea mpya hapa aliyeokoka labda ana miezi hata 4 akaamini kuliko yule wa zamani. Ndio kituko cha siku hizi. Wa zamani akawa na maswali mengi kuliko mpya. Mpya anakaza, niko tayari Bwana, niko tayari. Lakini wa zamani maswali mengi. Alafu maswali ya kudauti, ya kumtilia Mungu shaka. Kwa imani inayoleta muujiza, inayozalisha muujiza ni imani ya kumtafuta Mungu mara kwa mara. Wanitafutao kwa bidii wataniona. Okay, kumbe ili ya kwamba Mungu aonekane, Mungu anatafuta watu wanaomtafuta. Sio yule aliyeomba jana, kaomba jana na juzi anastafu mwezi mzima aombi tena. Ombeni bila kukoma.
Aliomba jana na leo anarudi, maana imeandikwa omba bila kukoma. Anamwambia Bwana, bado nina imani na wewe, unaweza kwenye hili. Mapenzi yako mzee yatimie hapa, mbona imeandikwa. Bwana asifiwe. Siku hizi kuna mambo ya kuahirisha ahirisha Wakristo. Kuna katabia kamoja kanasumbua sana watoto wa Mungu. Watu wanaahirisha ahirisha sana mambo. Anaweza akaona project za kwake, anamwamini Mungu kwamba haya mambo Mungu anaenda kuyafanya, lakini upepo ukipita kidogo kwenye maisha ya kwake, anaweka kando hii lile jambo, haamini tena. Ndio kinachosumbua sana watu. Kuna mambo ambayo wewe ilibidi uyashikilie na miujiza itokee, liwe ni la kiafya, liwe ni la uchumi, liwe ni la ndoa, liwe ni la aina yoyote ile, ilibidi ulishikilie mpaka litokee. Lakini kitendo cha wewe kuahirisha tu, manake ulirudi mwanzo. Bwana asifiwe. Mtu mmoja nilikuwa namwombea na anapenda kusema hii kauli. Alikuwa anaumwa ugonjwa aina fulani. Alipokuja kwangu, na mara nyingi napenda kuambia haya maneno, nikamwambia kuna mawili: ukubali kushikilia kwamba Yesu anakuponya huo ugonjwa au uendelee kuwa nao, kwa sababu hata usipoamini ugonjwa unabaki nao. Sasa unachagua kipi? Akasema nachagua kuamini. Nikasema umechagua vizuri, na kwa sababu umeamua kuamini moja kwa moja, utaona Mungu anafanya kwa upesi zaidi. Na Mungu akafanya kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu, dada yangu, kaka, na kusisitiza hiki kitu mwanangu, usiailishe jambo lako ambalo unamwamini Mungu. Na nisikia, unamwamini Mungu juu ya biashara kuinuka. Yawezekana ukapitia mazingira magumu, lakini imani inayoleta muujiza kwenye mazingira yako kuinuka au kuponywa ugonjwa wa aina fulani, unahitaji imani ya kutafuta Mungu mara kwa mara, sio mara moja. Na Biblia imetoa maelekezo, inasema tafuteni, bisheni nanyi mtafanya nini? Ombeni nanyi. Inasema jaribu tena hata kama juzi ulikosa. Haina maana ya kwamba uailishe. Keep going knocking. Endelea kugonga, bisha hodi. Utaona Bwana amekufungulia katika jina la Yesu Kristo. Haiwezekani mtu fulani anaumwa ugonjwa fulani au ana changamoto ya aina fulani, amekuja mbele za Bwana leo, amekuja mbele za Bwana tena, amekuja na tena, amekuja na tena, mambo yawe vile vile, haiwezekani. Nakwambia tena, mtoto wa Bwana, unaweza ukajaribu mara 5, lakini mara 7 Bwana akafungua mlango katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hata mimi ninayekushuhudia niliponywa vidonda vya tumbo. Sikiliza, uponyaji umegawanyika katika sekta 2 mpaka 3. Kuna kitu inaitwa uponyaji, process of healing, uponyaji wa process, alafu kuna uponyaji wa papo kwa papo. Kuna watu wengine wanapitia stage ya uponyaji wa process. Sasa wakati uko hatua moja unaelekea hatua 7, umeenda mpaka 3, usiailishe. Bwana Yesu asifiwe. Hata madaktari wanakuambia kwamba maliza nini? Maliza dozi, maanake ukiishia katikati utaleta shida. Nataka nikwambie hata huku kwa Bwana, kuna watu hawamalizi dozi, lakini Bwana akupe neema ya kumaliza dozi. Endelea na Bwana, uliendelea jana, endelea tena, uliendelea juzi, endelea tena. Jambo hilo hilo umeliombea jana, usiairishe, endelea kuliombea. Hiyo ngoma itang'oka tu. Haleluya, kanisa la Bwana. Kuna watu wanaombea watoto kidogo, akiwaombea mtoto kidogo ameacha, anasema hey, nimeomba na nilifunga, naona kama haitendeki hivi. Kwa hiyo huyo mtoto aendelee na hilo na hiyo kasheshe au naendelea kuomba?
Nimeomba, nimeomba, biashara haiendi. So unaacha kuomba hii biashara isiendelee kwenda, unaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Dawa ni nini hapo?
Endelea na maombi, maana hiyo hali itakuwa. Haleluya kanisa.
Sikiliza, hata Yesu alimwombea kwenye Biblia kuna sehemu Yesu alimwombea mtu mara mbili. Mnajua nyie, hata kama hujui na kujuza, alimwombea mtu mara moja. Akasema naona watu kama Yesu akasema manake huyu mtu mwanzo alikuwa haoni kabisa. Maana ukisoma Biblia inasema alikuwa ni kipofu. Kamwekea mikono akasema ehe, angalia. Kasome Biblia, hata andiko naweza nikakupa. Yule jamaa akasema ye, naona. Yesu akamuuliza makusudi, naona nini? Naona watu kama miti inatembea. Yesu akasema okay. Biblia inasema akamgusa mara, alafu akamuuliza mara ya pili. Wangapi mmesoma hilo andiko? Akamuuliza tena, unaona nini? Anasema ninawaona watu. Yesu akasema good. Bwana Yesu asifiwe. Shida haikuwa kwa Yesu, ilikuwa huyu jamaa alikuwa na process, imani yake ilikuwa anaponywa kwa process. Unanisikia?
Anaponywa kwa hatua. Ndio watu utasikia wanaongea, uliponiombea mwanzo palikuwa panauma hapa, lakini saizi naona kama sio kama mwanzo. Haleluya! Sasa wewe usikate tamaa, endelea kuomba tena, utaona imeondoka kabisa. Haleluya tena kanisa.
Shida ya watu wanaishia njiani, dozi ya kiroho wanaishia njiani. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa, Daudi anasema, wala watoto wake kulala na njaa. Mtu ambaye yuko busy na Mungu, yu jana juzi. Sikiliza, vitu vingine nyie mna hali ya kusoma Biblia unasoma bila ufahamu. Sikiliza, unapomzungumzia Ana kuwa tasa, mwingine anadhani kwamba ilikuwa ni jambo la siku moja na siku mbili au wiki moja. Unanisikia? Kwa sababu akisoma Samueli wa kwanza ile moja anaiona ni hapa chini, alafu anarukia ya pili anaona ni hapa na hapa. Sikiliza my dear, ukisoma vizuri Biblia pale kwenye Samueli hiyo wa kwanza moja kuanzia na nadhani 3 mpaka 4 hapa na kuendelea chini, Biblia inasema naye Eli alikuwa na tabia nanili huyu nani Elikana nadhani anasema alikuwa na tabia ya kwenda mara kwa mara kule Shilo. Anasema na huwa mara nyingi alikuwa anampa mke wake sadaka nyingi, kwa sababu mke wake alikuwa tasa. Sasa unaposoma Biblia unaona kama alienda siku moja akaomba pale kwa Eli ndio akapata mtoto. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma, kasome Biblia yako utaona alikuwa na tabia ya kuenda mara. Ndio maana Biblia inasema wakati Yesu anatoa mfano akaongea kwenye kitabu cha Luka sura ya 11:5 akazungumzia kuhusiana na mtu ambaye anaenda kuomba afanye nini? Apewe kitu kwa ndugu yake. Ukisoma kwa chini, Yesu anasema hivi, je, mimi sintawapatia haki zao watu wanaonijia mara? Soma Biblia yako. Sasa kuna baadhi ya mambo wewe umemwamini Mungu, yawezekana umemjia Mungu mara mbili mara tatu, umelikatia tamaa. Sikiliza
Mwanangu, unatakiwa uende mara nyingine, hiyo jambo linaenda kufanikiwa katika jina la Yesu.
yawezekana ungeenda mara nyingine, ndio jambo lako linaenda kufanya nini? Kufanikiwa. Sasa wanitafutao kwa bidii, leo nitaongea, kesho nitasema, nikirudi tena nitasema Bwana ni hivi, Bwana ni hivi. Bwana anasema ya nimekubali mwanangu, hii ngoma naiondoa, nimeona ulivyokamatia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, shida ya walokole waliookoka, waliozaliwa na damu ya Yesu Kristo, hawajui kushikilia haki, hawajui. Mimi nakwambia tena, unaweza kukuta mlokole anaumwa tu ovyo ovyo, ameshaumwa hapa, ameomba jana, juzi juzi na juzi na juzi na juzi, kakata tamaa. Sasa nimeomba kama nimeomba, naona kama siponi hivi. Bwana asifiwe.
Ingekuwa unadaiwa, ingekuwa ni kiwanja chako umedhulumiwa, na kuambia ungeshikilia kuliko huo ugonjwa. Ungesema kiwanja changu hiki, twende mahakamani, twende changu. Lakini kwenye ugonjwa umeshindwa kusimamia haki yako, au kwenye jambo la aina fulani. Kwa imani inayozalisha muujiza ni imani ya mtu anashikilia. Na mpaka muujiza uzaliwe, mtu lazima afanye nini? Ashikilie kwamba hii inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muujiza unaenda kufanyika kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema tena, kuna muujiza unaenda kufanyika kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye engo yako unayoitamani unaenda kufanyika kwa jina la Yesu Kristo. Imani namba moja nimesema ni imani ya nini? Ya kumwendea Mungu mara. Imani inayosababisha muujiza ukatokea. Kumwendea Mungu mara juu ya jambo lako, mtoto wa Mungu. Unaumwa miguu, usiseme nimeomba tu juzi imetosha. Sasa unachagua nini? Hiyo miguu iendelee kukuuma au unaendelea kumwendea Bwana? Maana imeandikwa wamwendeaye yeye usiku na mchana. Anasema je, si mwaminifu kwao? Okay, kumbe Biblia inasema Mungu anakuwa mwaminifu kwa wale wanaomwendea usiku na sio maneno yangu, ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo unahitaji likafanyike kimiujiza kwenye maisha ya kwako. Bwana anasema mwendee mara kwa mara, usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke, mwendee tena. Na nisikia uliomba jana juu ya mpenyo, ukashangaa unaishi unaona mipenyo uone. Sasa unaendelea kuishi hivyo hivyo kuto mipenyo isionekane, au unaendelea kuita jina la Bwana? Waebrania hiyo 11, imani ya pili. Imani nyingine inayosababisha muujiza ukatokea. La kwanza, mtu ambaye nimekwambia anayefanya nini kanisa? Anayemwendea Mungu mara kwa mara. Anisikia? Juu ya jambo lake. Nimekwambia kuna baadhi ya mambo hayatafanyika wewe kwako mara moja ukimwendea Mungu mara. Wewe mwendee Mungu mara nyingi. Unanisikia? Jingine, Waebrania 11 hiyo hiyo nasoma mstari wa kwanza. Sasa basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani inayozalisha muujiza, imani nyingine ni imani ya hakika. Wengi wanakuja kwenye ibada, wanaabudu, wanaimba, na majumbani mwao wanaomba pia, na maandiko wanasoma, lakini hawana uhakika kwamba Mungu anaenda kufanya. Hawana uhakika. Wengi sana, wengi sana wameomba, wanasubiri kwamba Mungu atafanya, lakini hawana uhakika. Imani inayosababisha muujiza ukatokea ni imani yenye uhakika. Mtu ana uhakika kwamba na hakika nimeomba na naendelea kuomba, nina uhakika hii biashara inainuka, nina uhakika akili za hawa watoto zinaenda kukaa sawa. Na hiyo hakika ya mtu inaleta muujiza kwenye maisha ya mtu yoyote aliyebeba hakika. Wengi wanafanya mambo hawana uhakika, ndio maana wanairisha irisha. Wengi wanakuja kwa Mungu waombewe ili ya kwamba waponywe, lakini hana nini? Hana uhakika. Lakini imani inayozalisha muujiza ni imani ya hakika. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo ya tarajiwayo. Mungu anawatafuta wa mama, anawatafuta wa baba, anawatafuta wa kaka, watoto, Ambao ana uhakika, na uhakika Mungu ananiinua, na uhakika napona ugonjwa huu, na uhakika kibali kiko juu yangu, nina uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika watoto hawa wanaenda kupenya, nina uhakika. Lakini kama huna hakika ndani yako, utasikia miujiza kwa wengine. Na ndio maana mimi sishangai, kwa sababu hata kwa Yesu alimfuata wengi wakatendewa wachache. Walioenda kwake wakasema na hakika. Huyu mwanamke anasema nina uhakika nikigusa vazi nafanya nini? Napona. Imani inayozalisha muujiza ni imani ya uhakika. Mungu anawatafuta watu mchana wa leo wenye uhakika kwamba na uhakika hapa naenda kuvuka salama. Nina uhakika ugonjwa unaenda kupona. Nina uhakika connection zinaenda kufunguka. Nina uhakika ndoa yangu inaenda kukaa sawa. Ataona muujiza unafanyika kwake. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kutilia huruma, ila huyu mtu ana uhakika mwaka huu unaenda kuisha. Tupo kwenye mwezi wa 8, kuna miezi 4 iko mbele. Je, wewe una uhakika Mungu anaenda kufanya nini kwako? Una uhakika Mungu anaenda kufanya nini kabla ya mwaka kuisha? Muujiza gani una uhakika unaenda kutokea kwako mwaka unaenda kuisha? Au unaishi tu kusema lolote ambalo Bwana atakalotaka liwe? Hapana, Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Neno hakika alilisema mtu mmoja ambaye anaitwa Daudi, akaongea kwa nguvu tena kwa ujasiri, akasema hakika. Sema hakika. Daudi anasema hakika wema na nini zitafanya nini? Imani ni kuwa na
Daudi ana hakika ndani yake, ana uhakika. Neno hakika ni unaweza ukaweka hivi, hii ni lazima, lazima nipone, lazima niinuliwe, haijalishi mazingira yanasema nini, lazima hili liende. Na hiyo imani
ndio inazalisha kitu kinaitwa muujiza. Kwa mtu yoyote aliyeokoka ambaye anatembea bila hakika, mwanangu, unaweza ukapoteza muda. Nikuweke wazi, Mungu anataka uwe na hakika jambo lifanyike kwako katika jina la Yesu Kristo. Acha niamie upande huu, labda wataelewa. Mungu anataka uwe na hakika jambo lifanyike kwako kwa jina la Yesu Kristo. Asante, twende na upande wa huku. Nasema hivi, Mungu anataka hakika kwako ili jambo lifanyike kimeujiza kwako kwa jina la Yesu Kristo. Uhakika. Nina uhakika na mambo yanayotarajiwa. Manake natarajia kuinuliwa, natarajia kufika hapa. Why? Kwa sababu Bwana aliyeniahidi sio mwanadamu aseme uongo. Kwa imani iliyobebwa yenye hakika ndani yake inazalisha muujiza.